Naam, uhali gani? Basi kwa majina naitwa Mentor ZENOBEEZ. Ni mentor ambaye anatoa mafunzo kuhusiana na networking au online business. Sasa siku ya leo katika channel yetu hii ya Jiajiri na Simu, naomba nikujuze kitu kimoja. Kabla hatujaenda mbali sana, nikuombe tu usubscribe kwa sababu channel hii inatoa mafunzo kuhusiana na fursa za pesa mtandaoni. Nadhani ni channel pekee ambayo Tanzania inaenda kuwa ni channel ambayo yenye ubora mkubwa sana kuweza kuwapa fursa vijana wengi zaidi waweze kujifunza hizi biashara za mtandaoni, jinsi ambavyo zinafanya, strategy zake zipo vipi na namna gani ili ufanikiwe ufanye nini, na wapi ili upite ufanikiwe, na wapi upite usifanikiwe. Kwa hiyo siku ya leo watu wakaniandikia kwenye comment na kwenye account yetu ya Instagram Jiajiri na Simu, wakaambia Mentor, tunaomba tujue kuhusiana na hizi platform za aina mbili ambazo zina trend sana hususan kwa Afrika Mashariki, kwa nchi mbili sana sana Tanzania na Kenya. Tunaomba utupe ufafanuzi wa hizi platforms. Moja wakasema platform za investment, lakini pia platform za affiliate marketing purely. Kwanza nikwambie tu hakuna platform ambayo haina affiliate marketing. Yes. Kwanza hakuna platform ambayo haina affiliate marketing. Platform zote zina affiliate marketing. Sasa tunaposema affiliate marketing ni kwamba unavyojoin kwa platform, you have to refer somebody ili aweze kujoin via your link. Sasa mtu akishajoin kupitia link yako, so na wewe utaweza kuearn pesa. So na ndio maana utakuta hata anayefanya investment bado atakuhitaji wewe utumie link yako, wewe utumie link yake ujisajili, kwa sababu pindi utakapojisajili kuna percentage fulani za pesa atazipata pia. Nadhani hapo umenielewa vizuri. Sasa nitatoa maelekezo bayana kabisa kuhusiana na hizi platform za aina mbili, platform za investment na platform za affiliate. Mfano kama mmefanya platform nyingi sana hapa Tanzania na East African like Kenyan platform ambazo zimezifanya, na kutaja mfano wa affiliate za platform za affiliate na purely referral purely ambazo zinakuwa na some task ndani yake ambazo ukifanya una earn pesa. Lakini pia nitatoa mfano wa platform like investment platform ambazo ndani yake zina affiliate, kwamba ukilifahamu mtu pia unapata pesa, no matter umeinvest pia utapata pesa, lakini ukilifahamu mtu unapata pesa. Yeah. Mfano wa platform za affiliate zilizo trend sana Tanzania ni kama kuna platform kama Enjet, Chris Black Agencies, hizo zote zilikuwa ni za investment, lakini kuna platform like Next Step Venture, kuna platform like Fax Traders. Hizi ni platform nzuri ambazo watu walikuwa wamefanya pia wakafanikiwa na walitengeneza pesa za kutosha. Ni platform za investment ambapo watu waliwekeza na wakatengeneza pesa za kutosha. Lakini mfano platform za purely affiliate, pure kabisa, example tulikuwa na Secure Earn, platform nyingine ni Triple Earn, platform like Patacash, platform like Multiblight, platform like Mula Empire, platform like Smart Choice. Hizi zote ni the purely affiliate marketing or pure referral platforms. Agencies ambao wamefanya vizuri platform hizi, I mean ma CEO au management ambazo zilifanya vizuri na zikatrendi. Kwanza kuna management ambayo iko na muhimili haijawahi kukutana na mikakasi yote ambayo ni Sinet Management au Sinet Technologies. Hawa developer platform za pure affiliate ambao wako vizuri sana, hawajawahi leta longolongo zozote zile. Lakini pia kuna Satoshi Agencies, lakini pia kuna Justwell, kuna hawa kina Justwell, lakini pia kuna wengi wengi, kuna kina Eliud, CEO Eliud nadhani mnamfahamu, wale ambao walifanya Golden Ventures pamoja na Swiftmart Ventures nadhani mnamfahamu. Yes. Lakini sasa kitu ambacho nataka nikuelekeze siku ya leo, ugumu, faida na hasara na changamoto ya hizi platform. Nitaanza na platform za investment na baadaye nitamalizia na platform za affiliate ambazo ni referral pure, halafu mwishoni wewe mwenyewe utaamua ni wapi ujiunge, wapi ufanye kazi kwa amani, utengeneze pesa yako vizuri. Aha, investment platform kwanza inahitaji kwanza uwe na linki, ambapo cha kwanza utajisajili akaunti yako, na baada ya kuweza kusajili akaunti yako unaweza ukaisajili akaunti yako bure na au unaweza ukaisajili ukaactivate kwa pesa. Lakini pia kuna utaactivate account yako ambapo utaiwezesha ile account ili iweze kufanya kazi ikiwa tumetumia kuna registration fee au activation fee, lakini most of this investment platform kujisajili huwaga ni bure. Lakini utawekeza package au utanunua package mbalimbali ambazo zitakuwepo hapo. Hapa iko hivi, ili uweze kuearn pesa kupitia investment platform itafaa uweze kununua package mbalimbali ambazo zitakuwepo kwenye platform hiyo ambazo zimewekwa na CEO au developer au founder wa hiyo platform. Sawa? Yes, kama kuna sehemu ambapo utahisi ninakosea unaweza kaandika comment hapo chini ili watu wengine waweze kujifunza zaidi. Huenda kuna sehemu nimeelezea tofauti, lakini utaandika hapo comment. So hapo utakachokifanya, kuna package ambazo utazinunua. Utanunua labda tuseme package ya shilingi 20,000. Ukinunua package ya shilingi 20,000, hii pesa ulioinunua maana kwamba utalipa pesa Sawa, kwa CEO. Ukishatuma hiyo pesa kwa CEO, hiyo shilingi 20,000 yako CEO atakuwekea active hiyo package na itaanza kusoma pale kwenye dashboard yako. Ile sehemu ya mbele kabisa kwenye dashboard yako itaanza kusoma pesa kila siku. Kwa maana ya kwamba kila siku zinavyoenda kuna asilimia fulani zitakuwa zinaingia pale kwenye dashboard yako. Kwa mfano, inaweza ikaingia 5% ya shilingi 20,000 kila siku. Tuseme kwa mfano unaweza kuweka 5% ya shilingi 20,000, tuchukulie labda shilingi ni shilingi 1,000, mfano tu 1,000, kwamba kila itakapoitwa siku utapata shilingi 1,000 na kila itakapoitwa siku utapata shilingi 1,000, na system ndio imesetiwa hivyo. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza hivyo kila siku. So watu huwaga wanakuwa na fanya hivi na wanavutiwa sana. Mtu anaweka mpaka package ya shilingi 50,000, package ya 400,000, kwa 5% ya 400,000 inazidi kuwa kubwa zaidi. Na kwenye affiliate, kwenye hizi platform za investment, ili uweze kutengeneza pesa nyingi inatakiwa uwekeze pesa nyingi. Ukiwekeza pesa kidogo, wewe utakuwa ni mtu wa kutengeneza pesa ndogo ndogo hizo ndogo ndogo hizo, lakini ukiwekeza pesa nyingi utakuwa ni mtu wa kutengeneza pesa nyingi zaidi. Ndio hivyo investment ambayo inakuhitaji kwamba unawekeza kiwango cha pesa halafu itaanza ku earn labda baada ya siku 3 utakuwa unaingiza asilimia kadhaa kwenye dashboard yako, au kila baada ya siku 4 unaingiza asilimia kadhaa kwenye dashboard yako, na ukitoa pesa unalipwa kwenye namba yako. Lakini changamoto sasa ya hizi platform ni kwamba, kumbuka hizi platform anayetengeneza ni mtu, na hizi pesa unavyotumiwa zinaenda kwake. Sawa? Zinaenda kwake. Mwisho wa siku pesa anazotumia kuwalipa ni hizi hizi ambazo zina cycle, mnazolipa, mnazotuma kwake, huku wengine wanavyotuma, wengine wana withdraw, wengine wanatuma, wengine wana withdraw. Wanapotoa wanalipwa, wanapotoa wanalipwa. Kwa hiyo sasa unakuta ni pesa hizo hizo ambazo hazina kazi yoyote, ambazo yeye mwenyewe anafanya circulation kijanja kijanja tu, mwisho wa siku anawalipa. Au kuna wengine wanafanya trading kwenye forex au kwenye cryptocurrencies, ambako pia risk ya kupata mafanikio zaidi kwao inakuwa ni kubwa, riski inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa hizi platform hazina usalama mkubwa sana wa pesa yako, kwa sababu muda wowote huyu developer au CEO ataishiwa pesa za kuwalipa na badala yake atashindwa sasa kuweza kuwalipa pesa zenu. Kwa hiyo utakuta ndio kuna concept inasema kwamba watu wanaoshwa. Hapa ndipo ambapo mtu anayefanya investment platform inatakiwa akae mguu ndani mguu nje. Muda wowote ule anatapeliwa, muda wowote pesa zake zimepotea, kwa sababu hana amani na pesa yake. Na ndio maana ukiona watu wanaofanya investment wengi, hela zao zikifika shilingi 5,000 anatoa, 2,000 anatoa, 10,000 anatoa, elfu ngapi anatoa, kidogo tu anatoa, kwa sababu hana amani, anajua muda wote hapa naweza nikatapeliwa pesa zangu zikapotea. Lakini kitu kingine, mtu waga hajui kwamba ameinvesti 100,000 akapata faida 150,000. Umeona? Amesahau kuwa yeye anachokihesabu ni hii faida ambayo ameitengeneza kwa shilingi laki moja, ambayo ni 150,000. Amesahau kuwa hapa aliweka 100,000. Kwenye hii 150,000 kuna 100,000 yake, badala yake faida yake ni 50,000. Huwa wanasahau watu wengi sana. Kwa hiyo investment platform hasara yake ni kuibiwa muda wowote. Remember, nothing is on a silver plate. Kwamba ukae hapa utengeneze pesa ijiendeshe yenyewe. Hapana. Ulisikia wapi? Hapana. Yes, just na ushauri tu. Lakini sasa tuhamie upande wa pili. Twende tuangalie hizi platform za affiliate au referral purely kabisa. Referral kabisa. Nowadays kinachotrend sana ni network marketing, sawa, online networking. So hapa ili uweze kutengeneza pesa za kutosha inatakiwa ualike mtu aweze kujiunga, na mtu atakapojiunga kwenye platform kupitia linki yako wewe ndipo utakapotengeneza pesa. Lakini bila kusahaulika, pindi utakapojiunga na hizi platform utapewa offer ya kufanya kazi ndogo ndogo, like to watch videos, to make trivias, nini, surveys, blogs, spin. Utafanya hizi na kuweza kulipwa. Lakini wameenda mbali zaidi pia, kwaga wanaongezea kitu kinaitwa ebooks, maana kwamba utapata materials ya kuweza kujifunza how hii business inaenda, unajifunza jinsi biashara inavyofanyika. Kwa hiyo affiliate wao hawajaminya mtu, ila ya wanakusaidia wewe kuweza kutengeneza pesa kwa kujiongezea wewe mwenyewe, kwamba hautosikia kwamba umejiunga kwa shilingi 12,000 halafu ukakaa utulie pesa zako zikawa zinaingia nyingi. Hapana, ili uweze kuingiza pesa, uwezo uko mikononi mwako, na ni pesa ambayo tunasema umepambania mwenyewe. Kwa hiyo huwezi hata kuibiwa, huwezi hata kutapeliwa, unakuwa na uhuru na pesa zako. Na watu wengi wanaofanya affiliate au referral pure platforms, hawa unakuta dashboard zao hata akiwa na milioni 3 anaweza kaiacha hapo pesa yake ikawa mikono salama, na siku akija kutoa pesa yake inamfikia. Hata awe na milioni 5 pesa yake itabaki hapo, itakuwa salama kabisa. Lakini guys, kitu ambacho Kwenye referrals watu wengi wanaogopa, wana feel like kutafuta watu inakuwa ni changamoto, lakini kumbuka hata investment pia wanatafuta watu. Sawa? Changamoto inakuja kwenye sympathy. Let's talk about sympathy. Unaweza ukamrefer mtu aende kwenye investment akatengeneza platform ya account yake akawekeza pesa yake, let's say amewekeza 800,000. Umeona? Alivyowekeza 800,000 akaibiwa pesa yake, akatapeliwa na huyo developer au CEO. Umeona? Yes, angalia kwa makini. Unaenda kwenye investment, unawekeza pesa yako, unatapeliwa. Au uje kwenye affiliate marketing au referral pure platforms, ujoin kwa shilingi 12,000 tu. Halafu account yako ubaki nayo na uwe na uwezo wa kuidevelop wewe mwenyewe, which is which? Which is which? So ukikaa huku kwenye affiliate marketing au kwenye referral pure platform, huku unakuwa na uhakika na usalama wa pesa zako 100%. Sawa? 100%. Kwa sababu mtu aliyekujoinisha, tunasemaga affiliate inakuwaga ni mbaya ikiwa mtu aliyekujoinisha akakuacha from nowhere. Affiliate inalipa. Narudia tena, affiliate inalipa na ina pesa nzuri tu. Mtu aliyekujoinisha akikuacha from nowhere, utangetange, hapo ndo utahisi affiliate ni ngumu sana. Lakini ukimpata mentor mzuri ambaye akaweza kukujoinisha na akakuelekeza vizuri kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, mentor huyu atakusaidia, utahisi like network marketing is a big deal. Network marketing is a work of my life. Utahisi kama affiliate platforms, you never ignore this until utakapoamua wewe. Umeona kwamba affiliate marketing platform ni nzuri sana kwa sababu hata pesa yako unavyotoa inakujia kwenye simu yako moja kwa moja, hata pesa yako unayoitengeneza inakuwa ni pesa yenye uhuru na yenye amani. Hata unavyokuwa na dashboard yako unakuwa huna wasiwasi na dashboard yako kwa sababu una uhakika muda wote pesa yako italipa. Nachukulia mfano kwa Sinet Management, ni CEO au developer ambao wao wako na ofisi zao kabisa. Of course ziko Kenya, Kakamega. Yes, ziko Kenya Kakamega, ni ofisi zao ambazo zinafahamika na watu wengi wanazifahamu, na network kadha wa kadha washaifika kwenye hizo ofisi na kushuhudia. CEO wake anaitwa Kenneth Kiplabat. Huyu ni developer ambaye amekuwa akitengeneza platform kwa muda mrefu sana, almost 2 years now, na akitengeneza na yuko endelevu, na dash platform zake alizowahi tengeneza ni like Hyperspace Global, ashatengeneza Mega An, ashatengeneza Share Technologies, ashatengeneza platform like Secure, like Easy An, like Pata Cash, like Triple An, Mega Chapa, etc etc etc. Okay, hope mpaka hapa sasa umeshaona namna gani ambavyo unaweza ukafanya online networking, kwamba ukae upande gani ili ufanikiwe kwa amani au ukae upande gani ili uweze kuena pesa kiujanja. Na kwenye investment kuna janja janja pia zimeingia nowadays. Madeveloper wengi wamegundua kuwa wanatapeli, na wanachokifanya kwenye investment, kwa kuwa wamegundua kuwa wanatapeli, wanatafuta watu ambao wao wanajua wanaweza kafanya privacy, wakafanya siri, na hawa watu unaweza ukawaamini au mkaaminiana, baadaye waka develop platform nyingine, mkaingia wote mkafanya, at the end of the day mkawa scammed. Kuna ENG Traders, kuna Fax Traders, kuna platform kadha wa kadha ambazo ziliweza kutapeli watu pesa nyingi mno, like ENjet and Chris Black Agencies. Hizi ni platform ambazo natolea kama mfano, watu waliweza kutapeliwa pesa nyingi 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 mno. It's better ukafanya platform ambazo unatumia effort yako mwenyewe kutengeneza pesa na sio kusubiri mtu akuongezee pesa kwenye dashboard yako. Thank you. It's your mentor, Zenobiz. Ukitaka mafunzo, mimi nitakupa mafunzo ya kutosha kuhusiana na network marketing. Unaweza ukaja WhatsApp kupitia namba zangu za simu zinazopita hapo, ukajifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na networking, lakini tukaenda mbali tukashare vitu vingi sana, ukaweza kujua nini ambacho cha kufanya ili ufanikiwe kwa hii networking. Of course networking is a big deal nowadays. Ni kazi ambayo imeajiri vijana wengi sana ambao wanajiajiri kuna kunufaika kiuchumi, hawana shida kwenye financial issues.